Blaza, mambo vipi?
Safi bwana, kwema kabisa.
Samahani, unaweza kutoa kitambaa kidogo? Tujue sura yako. Kwa majina?
Na kwa jina naitwa Fadhili Mohamed.
Sawa, je, mechi ya kesho unaionaje?
Mechi ya kesho mimi naiona mzuri sana. Kama marefa atakopa hapo sahihi, basi itachezeshwa sahihi na sisi tutapata matokeo. Yani kwa kesho sisi HUTUKUBALI TUFUNGWE MARA TANO. Lazima sisi kesho sisi tutawafunga watu kwa kweli hawa.
Kwa hiyo kesho hakuna kipengele, hakuna kizingizio.
Kesho tunaangalia dakika 90. Dakika 90 hapo kama marefa yako sahihi, hakuna tatizo lolote.
Sawa, kijiwe chako kinaitwaje?
Hiki hapa bodaboda hayo Kilakala.
Kilakala. Basi hamna shida brother. Haya ndugu yangu, hebu angalia kamera kule na tusikie maoni yako ya mechi ya kesho.
Mechi ya kesho naona kwa upande wangu mimi itakuwa nzuri. Naam.
Maoni yako nini zaidi?
Maoni yangu mimi kwamba marefa wote wawe sahihi katika kuchezesha mchezo wa kesho.
Haya, mambo vipi?
Kama kawaida.
Uko poa?
Fresh. Said Salum.
Vipi mechi ya kesho unaionaje? Nani kwanza anadondoka?
Mechi dakika 90. Kila ongea dakika 90.
Wewe uko upande, naona jukwaa lako ni upande wa Simba, alafu naona kama hujiamini.
Ubaya ubwela hapa.
Ubaya ubwela.
Yeah.
Jezi una.
Jezi ipo, sijavaa leo, ila jezi ipo.
Utabiri wako ni upi?
Dakika 90.
Mambo vipi mwanangu?
Shwari shwari.
Tinted shilingi mwanangu?
Kama 100,000 hivi.
100,000. Basi kijiwe chako kinaitwaje?
Ni boda boda hapa.
Boda boda, wewe mwenyewe unaitwa nani?
Naitwa Rifati.
Ubaya Nipe maoni yako ya mchezo wa kesho.
Ubwela. Mimi sina wasiwasi na timu yangu na uhakika kesho napata ushindi. Ila waambie tu lile geti la kupitia leo wanalijua, ule mlango ule wakipitia kule basi ujue Simba nimeshinda. Tena sio goli moja, nashinda hivi 5.
Mbona vibe usisikii jamani, hata kelele ampigi hata kidogo. Mambo vipi?
Poa poa, yaje
Fresh na mfana sana Juma Mgunda mwanangu.
Ndo baba lao hapa.
Lao. Majina ndio?
Na wajia naitwa Ali Juma Mnabwa.
Ndio. Vipi utabiri wako wa kesho unasemaje?
Utabiri wangu wa kesho mimi naona mechi kesho ni ya kwangu wazi wazi, japokuwa timu zote ni mzuri na cha kuomba marefari wawe fair wakiwa uwanjani.
Basi angalia kamera yako kule wakati unazungumza.
Ya, marefari wawe fair uwanjani, dakika 90 na mimi zitakuwa mzuri, lakini marefari wasio na makando makando.
Basi asante mwanangu. Vipi mshikaji wangu?
Fresh.
Cheni kali sana mwanangu.
Hatari hatari hatari.
Hatari vibaya mno.
Baya ubwela mwanangu.
Ionekane kule mshikaji wangu. Mambo vipi lakini?
Fresh.
Majina tu nani?
Naitwa Ashraf Salumu Musa.
Ndio. Mbona kama umepanic mwanangu? Vipi umeandaje mechi ya kesho?
Hapana, naumia sana yani, naumia sana. Yaani sisi tumekuwa watumwa mara 4 mfululizo yani.
Shida ni nini kubwa?
Shida hamna, ni uchawi wao tu Yanga, lakini safari wanakufa na kuambia.
Mangungu sasa yuko fresh.
Mangungu benchi la ufundi lote liko vizuri na kwa
Basi hao ni mashabiki wa Ubaya Ubwela Simba, ndio vibe yao na wamejiaminisha, na kesho wanaenda moja kwa moja uwanjani. Basi tuingie upande wa pili, upande wa Yanga. Mambo vipi?
Hapo poa kabisa.
Ndio, majina nani?
Jina langu naitwa Mohamed Isa Chilo almaarufu naitwa Zinja, semaji la Yombo Kilakala.
Ndio, utabiri wako unasemaje?
Utabiri wa nini? Unaambieje? Mwenye hela anaongezewa. Sisi hawa tusumbui. Shamba letu lina mazao. Kuna mapera, kuna maembe, kuna kila kitu. Wewe acha ukeuke. Jukwaa bila Diamond sio jukwaa hilo. Hawa waje.
Mbona kuna tetesi kesho kwamba Aziz Ki hawezi kucheza kesho?
Mbwembwe tu hizo tumewagea ili wajifariji. Hivyo afikiri jukwaa bila Diamond hiyo jukwaa. Baba Mobeto yupo. Hawa kesho akitoka wanaume. Ila
Taja maskani yako mwana.
Hapa nipo Kilakala Yombo Magengeni, na mimi ni mwenyekiti wa kijiwe cha Magengeni boda boda.
Okay, wewe ni mwenyekiti. Basi unaambiaje mashabiki wenzio wa Yanga wanaenda kesho uwanjani kuhusu usalama barabarani?
Usalama upo. Wale ndizi nyama zipo chini, wasiwe na haraka. Ukimaliza kufuturu tu njoo, soda utaikuta mlangoni.
Asante sana. Brother, mambo vipi?
Shwari, vipi hali?
Majina nani?
Naitwa Hassan Ismail Kambona.
Vipi mechi ya kesho uwanjani unaenda?
Uwanjani naenda.
Mbona jezi huna?
Nitakuwa nayo, ipo nyumbani, haina shida.
Ipo nyumbani. Vipi utabiri wako?
Utabiri ya mkubwa lazima atoke na matokeo mazuri.
Hivi ni kwa nini Yanga mnajiamini?
Sisi wakubwa tunafanya vitu vikubwa. Na mnyama hawezi kutoka hata kidogo. Akimuona Yanga ye mwenyewe ananywea.
Ni goli ngapi?
Hata goli 2 3 sio kesi.
Nani atafunga wewe unapoona?
Yaani sikutarajia atakayefunga wote kwa uchawi sasa, lakini mpira utauona na mnyama anapotea bila.
Sasa kuna kitu ambacho kinasemekana Kwamba kesho Aziz Ki anaweza sio uwanjani, cha kwanza. Cha pili, watu wengi wana hofu kuwa kocha ni mgeni na ndo dabi ya kwanza. Inakuwaje, unaionaje hapo?
Hiyo imekaa vizuri kwa sababu Yanga tuna wachezaji wengi wazuri. Akikosekana Aziz Ki kuna watu wapo. Unavyomuongelea Dube, Dube ni mtu hatari. Kuna Pacome, kuna Mudathir Yahya Abasi. Hawa watu wote ni hatari sana. Anapokosekana mtu usiseme Yanga ina mapungufu, haina mapungufu.
Ndio. Oya, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Uko poa?
Kama kawaida.
Angalia TV.
Naitwa Nasolo Cholo aka Madevu.
Okay, Madevu.
Yanga lialia.
Ndio. Mbona jezi una mshikaji wangu?
Jezi ipo ila kwa sasa hivi sijavaa. Kesho tutakapokutana Taifa nitakuwa ndani ya jezi.
Basi vipi utabiri wako mechi ya kesho? Na kesho unaenda uwanjani?
Uwanjani kama kawaida.
Tiketi mnazo? Maana inaonekana tiketi zinaanza kuisha sasa hivi.
Tiketi zipo kama zote. Utabiri wangu sisi Yanga tunashinda kama kawaida kwa sababu tuliwaambia chagueni refa wakamtaka Arajiga, tutawapiga tena mkono. Kama kawaida.
Mwanangu anaitamani sana mic.
Fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Jina nani?
Ali Shaba.
Vipi mshikaji wangu ni Yanga?
Yanga damdam.
Mtamjuaje mtu wa Yanga afu hajavaa jezi?
Jezi nimeweka nyumbani. Moyo ndio wenyewe unatamka kwamba Yanga damdam.
Basi hamna shida mwanangu. Haya ndio mazungumzo kwa upande wa mashabiki wa Yanga kwenye benchi lao. Kila mtu ana nasibu kwenye timu yake. Kwa hiyo sasa kilichosubiriwa kesho ni mashabiki kwenda uwanjani. Nini ambacho kikafanyike kesho? Basi yote nimekuwa ni mazuri, endeleeni kufuatilia namna matangazo yanavyowaletea. Basi kuna watu wawili watatu ambao nimaliziane nao ambao kwa upande wa Simba. Lakini changamoto upande wa Yanga kuko kimya sana. Simba kuna vibe kubwa vibaya mno katika kijiwe hichi. Basi ngoja nimalizane nao kidogo, wawili watatu nizungumze nao. Mambo vipi kaka?
Bwana, kama kawaida.
Uko poa?
Niko poa.
Majina unaitwa nani?
Naitwa Beka Mnyama.
Beka Wewe mwisho ni mnyama.
Mnyama.
Umemaliza kabisa.
Fresh kabisa yani.
Sasa vipi unaonaje kesho?
Ais na kanda, si uchawi tu rafiki yangu. Hakuna dabi yoyote ambayo wao wamepita mlangoni. Dabi zao zote wanapita kushoto. Wakipita kulia wanapita hivi. Ndio dabi zao zote. Asa hao wana ushirikiano. Watu tumeona msimu uliopita mzunguko wa kwanza Kibudani sasa kifanya. Kayoko katukazia Kayoko mwanangu. Kayoko mpaka leo Kayoko kwa bench, tumemweka bench. Kibu kamweka bench Kayoko.
Basi hamna shida.
Kwa kesho, mimi nakwambia kwa kesho. Oya hao nalia. Mimi niko hapa.
Basi hamna shida. Naye wa mwisho hapo ni nani?
Kevin hapa Abraham.
Jina lako maarufu ni nani mtaani hapa?
Naitwa Engineer.
Aise, niko na engineer wa Simba hapa.
Kama kawaida, yani kesho ubaya ubwela tu.
Utakosa uwanjani kesho?
Tuwezi kukosa kesho mapema tunafanya ubaya uwanjani.
Mchezaji wako nani kesho anaweza kufanya jambo?
Kesho Mpanzu kama kawaida, mtafute beki wa kumkaba Mpanzu.
Lakini kuna tetesi kwamba Che Malone hajaonekana mazoezini siku hizi mbili. Wewe unalionaje?
Haina shida, hiyo ni mipango atajua wao. Sisi tunataka tutoka mtu anaingia mtu, kama wewe una beki moja utajua wewe.
Ndio.
Sisi kesho tunataka tufanye ubaya ubwela uwanjani.
Ndio.
Yaani hakuna mtu atakayesema pale kesho tunawanyosha.
Basi haya, moja kwa moja kuna mtu wa Yanga hapa, mbona kaingia na vibe yake wakati huu? Ana mambo mengi sana. Hii ni ustazi bwana. Salamu alaykum ustazi.
Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Heli shehe wangu.
Kwema kabisa.
Kabisa safi.
Safi. Na
Saumu inaendaje?
Saumu inshallah Mwenyezi Mungu anajalia.
Ndio.
Ndio.
Shehe wangu, tuko hapa kuzungumzia swala la Simba na Yanga kesho tarehe 8. Wamesema wenyewe kwamba ubaya bora kwa umechangamka. Kila mtu anasema kila mtu anashinda kwenye dabi yake. Simba amepania kushinda kesho game. Na hapa kwenye kijiwe hichi tunavyoongea hapa, Yanga ashaongoza tayari goli moja. Nilivyoona hapa mazingira. Wewe unaokoaje benchi la Yanga kwa upande huu?
Yanga sisi tuna uhakika. Sisi tupo kwa ajili ya kushinda. Washapigwa mara 4 mfululizo kwa hapa wanaweweseka. Sisi tushapiga mara 4 mfululizo na tunapiga ya 5 bila shida. Ya 5 wanapigwa.
Kwa hiyo nyinyi mmewazoea kabisa.
Baba, yani sisi kwetu sisi ni kama mwanadamu na kifo kumfunga Simba.
Sasa kuna tetesi. Leo sio tetesi tena. Leo kocha kaongea kwenye presi, anadai kwamba Aziz Ki ana matatizo ya nyonga, kesho hatakuwepo uwanjani. Wewe unalionaje?
Kaka, Yanga imesheheni kila kona. Na nafasi anacheza Stephane Aziz, kuna watu kibao, kuna Pacome wao wanamtambua Pacome nani. Kuna Maxi Nzengeli wanamuelewa. Chama ambayo kwa wao ilikuwa dhahabu, kwetu sisi anakaa benchi. Kwa hiyo nani kuni ya akiba? Clatous Chota Chama, kuni ya akiba ipo.
Basi ndugu yangu, shukrani sana. Nataka nione vibe Simba na Yanga, nani mwenye vibe hapa?
Naitwa Asumini Ahmadi Saidi.
Ni mpenzi wa Simba na kwa jina maarufu naitwa Mama wa Simba AK Kilakala. Mimi natabiri Simba yangu kesho tunampiga Yanga 3-0. Bila majibu. Atake asitake lazima afungwe 3. Hawezi kutufunga mara 5 kama sisi tumekaa. Yeye ana wachezaji 11 na sisi tuna wachezaji 11. Wametuona sisi ni mwembe wa uwani, wanajichumia tu watakavyo. Lakini kwa kesho tumesema no, lazima tuwapige 3. Watake wametaka, lazima tukachukue pointi zetu 3. Kwanza tunawapiga 1. Kipindi cha pili tunamalizia zile 2. Kupiga bao la kwanza ni Haua. Atapiga bao la kwanza. Bao la pili Shomari Kapombe. Bao la tatu ni Mpanzu. Hao ndio wanaopiga magoli kesho.
Faustini Fabiani Rwanda ni Mluguru kutoka Morogoro milimani kabisa. Ehe. Sisi Simba ni mwembe wetu wa kutikisa, tunavyotaka vyovyote vile. Tumeshampiga mara 4 mfululizo. Ligi ya mwaka huu nimemfunga mimi peke yangu. Mimi ndo bingwa wa Tanzania katika vilabu vyote viko chini. Kwa hiyo kesho yeye Simba kapigwa moja, tunataka pointi 3, tukimpiga 2 pointi 3, na sisi tunataka ni lazima tuwakilishe ubingwa wetu mara 4 mfululizo. Hawa hawana uwezo, watahangaika sehemu mbalimbali, lakini kesho kama ngamia tutapiga haya moja, analala tunachinja.
Mkazi wa Yombo Kilakala. Majina yangu mawili ni Godi Nyengela hapa. Matokeo ya kesho, naamini kikosi changu kipo vizuri na uhakika kumfunga mtani. Kwa sababu shamfunga mara kibao. Kwa hiyo najua hii kesho ni kama naenda kumalizia shughuli tu. Yaani kwetu sisi ni mtoto mdogo sasa hivi asumbui wala nini, mapema tu. Goli zisizopungua 3. Mapema tu kesho tunaua. Kipindi cha kwanza Aziz Ki atufungia goli la kwanza pale. Kipindi cha pili Pacome anamalizia, Mzize anamaliza la mwisho.
Mimi naitwa Anko Jani. Sawa eh? Sisi ni mashabiki wa Simba ambao hatujazoea bure, si ndio?
Sawa sawa.
Maskini ukimkosa bure umpati tena.
Sahihi. Sahihi.
Sasa sisi hatuko humo.
Sahihi.
Sisi tumezoea kutumia pesa.
Sahihi.
Sawa eh? Hatupendi vya bure, tunapenda kutumia hela.
Sahihi.
Mwanga amefungiwa.
Sahihi.
Ila siku zote mwangaza ni bora kuliko mwanga.
Sahihi.
Sisi tunachoshukuru tunafunga ili Mungu atufanyie wepesi katika kila jambo letu.
Sahihi.
Na sisi mambo yetu yanaonekana. Hatuna ujanja ujanja mwingi. Mechi yetu ya kesho ni nyepesi.
Ujanja hamna. Ndio.
Ni nyepesi kabisa kwa sababu si tunaamini katika uwanja, hatuamini katika nyuma ya uwanja.
Sahihi. Sahihi.
Si tunaamini mbele ya uwanja.
Ubora wa wachezaji.
Tuna quality nzuri.
Sawa sawa.
Wao watengeneze timu bora, lazima tubomoe sisi kwetu.
Sawa sawa.
Au wewe unaonaje?
Sahihi.
Tukitoa mchezaji kwetu ambaye hafai, kwao wanaingia first 11.
Ndio. Lazima.
Unakubali?
Nakubali moja kwa moja, la shaka sasa hivi.
Basi kama unakubali shehe, na wao wenyewe watakubali.
Sawa sawa.
Ubora wetu ni mkubwa kuliko wa kwao. Mechi ina 2-1.
Mbili.
Moja.
Kipindi cha kwanza.
Mechi nzima ina 2-1.
Nani anashinda? Yaani mchezaji gani anashinda?
Sasa wewe unauliza tena shehe, tambi mwezi wa Ramadhani? Hiyo ni lazima shehe. Wewe futari ya tambi mwezi wa Ramadhani unaiulizia? Tambi na maharage mwezi wa Ramadhani ndio futari pendwa. Hivyo vingine vyote weka pembeni. Sasa kuna timu gani duniani zaidi ya Simba?
Hamna.
Eh?
Hamna.
Shehe.
Afrika.
Shehe, ukianza Tanzania afu unakuja Afrika Mashariki, kuna Afrika Mashariki na Kati na Afrika nzima.
Kati.
Ubaya ubwela.
Simba Sports Club.
Ubaya ubwela.
Sahihi.
Inshallah sisi tumemaliza. Tukutane uwanjani. Hatuna mambo mengi ndugu yangu.
Naam.
Hebu toa ya kwako kidogo.
Hamna shaka. Kwa jina naitwa Mwaki aka Ateba Mdida. Ateba Mdida hapa. Ni mkazi wa Magengeni. Sina baya. Ya uchambuzi wangu sina baya na timu yangu ya Simba. Na hakika mechi ya kesho itakuwa ni mechi nzuri sana, ni mechi ya ufundi, lakini watani wajiandae kwa kipigo. Na kipigo hicho itakuwa ni goli 2. Papatu papatu wamejipapatua, wajipapatua, goli moja wamepata watani. Mechi nzima ina magoli 3.
Lakini ushindi wetu sisi ni magoli mawili. Watani wakijipapatua basi wamekomboa moja, mechi ni 2-1. Sawa sawa. Lakini mpaka kipindi cha kwanza tayari Simba Sports Club tuna goli moja.
Unaambia nini mashabiki?
Naomba washabiki wa Simba wasio na hofu na timu yao, sababu timu tuna majozi makubwa sana, mechi 4 mfululizo watani wanatupiga, lakini mechi hii ndo tunatoa ule utepe na uteja wetu sasa, kwa kuamini Simba ni timu kubwa, Simba ni timu bora, ina wachezaji wazuri, hatuna shaka na timu yetu. Nasema mashabiki tuende kwa wingi uwanjani, tukutane kwenye vibanda umiza, furaha tutaipata mpaka jioni.
Tunaisubiri Malalamiko FC itokee.
Malalamiko FC ndo wale utopolo.
Mimi nakwambia kuna timu Malalamiko FC itatokea.
Bwana sijui au fungua fungiwa FC.
Kaka, Malalamiko FC si yashaanza?